Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV, tunakuletea habari mbalimbali zikiwa moto moto kweli kweli, na hii ni habari ya kimichezo ambapo tumepata taarifa kwamba mchezaji wa Simba Dejan Djokovic mkataba wake umevunjwa na klabu ya Simba. Mchezaji huyu alikuwa anafahamika kwa jina maarufu kama Mzungu. Ebana, taarifa hii iko vipi?
Taarifa hii tumeipata kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa mchezaji huyu Dejan, ambaye posti yake akiandika kwa lugha ya Kiingereza kama ambavyo ni lugha yake, kumbuka ni raia wa Serbia. Yeye ameandika, "I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you have given me." Kwa Kiswahili ikiwa ina maana kuwa
Ninathibitisha mkataba wangu wa ajira umesitishwa kwa sababu ya haki kutokana na ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba na klabu. Asanteni mashabiki kwa sapoti na upendo mlionipa. Ebana, inaonyesha kwamba huyu mchezaji hajakaa kwa muda mrefu. Vipi tukio la yeye kuondoka tunalizungumzia vipi?
Kutokana na kwamba yeye ndo kathibitisha, lakini Simba hawajathibitisha. Maana yake kwa mazingira hayo mchezaji akishathibitisha, tafsiri yake ni kwamba Simba wao kama klabu nao watakuja toa taarifa yao rasmi wakati huu, lakini imekuwa ni taarifa ya ghafla kwa sababu mara nyingi mchezaji kuvunja mkataba ama kusitishiwa mkataba, kwa sababu hapa iko pande mbili, maana mkataba umesitishwa, mchezaji mkataba wake kusitishwa katikati ya msimu, katikati ambapo ligi ndo kwanza ukiangalia sasa hivi ndo imeanza, raundi ya tano hatujafika. Ukiangalia kwa mazingira hayo, maana yake inakuwa ni surprise kwa hiki ambacho kimetokea. Nakumbuka kuna baadhi ya siku za hivi karibuni kuna baadhi ya watu walikusema kwamba akija kuondoka kocha Zoran Maki basi lazima ataondoka na mchezaji wake, na alipoondoka kocha Zoran Maki wakasema bado mzungu kuondoka.
Na sasa kaondoka.
Na sasa kaondoka. Kwa hiyo kwa mazingira hayo inawezekana kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kama ambavyo inaeleza ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba. Ukiangalia inawezekana Dejan kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavitaka na alivikosa. Inawezekana pia Simba kuna vitu ambavyo alikuwa anavihitaji kwa mchezaji wameona hawavipati. Mwisho wa siku wameamua kuachana naye kwa wakati huu ambapo Simba inajiandaa na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni mchezaji ambaye ni chaguo la kutoka mataifa nje, maana yake idadi ya wachezaji 12, na ukiangalia sasa hivi dirisha imefungwa, sijajua itakuwaje kuongeza numbers ya mchezaji mwingine ambaye atakuja kuongeza kikosi cha Simba, kuongeza nguvu kwenye kikosi hususan kwenye michuano hii muhimu. Lakini kwa yeye kuondoka ni surprise ambayo imebaki kwa hivi sasa na kwa mazingira ambayo yamekuwepo. Ukiangalia hivi juzi kule nchini kule Zanzibar, amini kule kisiwani Zanzibar, kwenye mechi ya kirafiki Simba na Malindi walionekana clip ambazo zimevuja na zimekuwa gumzo, Okra pamoja na Dejan wakigombana, na hiyo imekuwa gumzo na kuleta sintofahamu kwa baadhi ya mambo, licha ya kwamba kugombana kwenye mchezo na kwenye mechi na kwenye mazoezi kwa wachezaji imekuwa ni kawaida, lakini kwa kitendo kile iliashiria kwamba kuna kitu pengine hakiko sawa. Sasa kwa hiki ambacho kinatokea kinatufanya tuendelee kuunganisha dots kwamba kile ambacho kilitokea ndicho ambacho kimepelekea pengine hiki kuendelea kuwepo, au kile ambacho kilitokea inawezekana kuna vingi ambavyo vilikuwa vimejificha. Mwisho wa siku kile ambacho kimetokea kimeashiria baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani ya klabu ya Simba, hususan kwa wachezaji, na hapa zaidi kwa Dejan ambaye yeye ameamua kujiweka pembeni, na mwisho wa siku maana yake ni kwamba anaondoka Simba na hatakuwa sehemu ya mipango ya klabu kwa sasa.
Ebana, hizi ndio zile taarifa ambazo zilikuwa zimejiri katika rubaa za kimichezo la kujina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, niko naye Emmanuel Charles.
Bwana, ndivyo ambavyo imekuwa hivyo taarifa hiyo, na sisi tutaendelea kujuza zaidi juu ya taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Taarifa hiyo ya Dejan, Simba akithibitisha, basi tutakuja kujua kwa upande wao wamethibitisha namna gani.
Naam.